Naitwa Prophet Joseph Minja. Leo nimekuja nikihitaji kuzungumza na wewe kuhusiana na vitu viwili vitatu vinavyohusiana na imani yetu sisi. Imani tunayoamini ya kupitia Bwana wetu Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kila jaribu linalompata mwanadamu lipo kujaribu imani unayoiamini. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Yakobo, ukisoma Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 inasema, furahini mwingiapo kwenye majaribu, maana kule kujaribiwa kwenu kwa imani kukukua kunaleta saburi na utimilifu na ukamilifu. Kwa hiyo imani ya mtu inajaribiwa kwa vitu vingi sana. Unaweza ukajaribiwa kwenye afya, unaweza ukajaribiwa kwenye uchumi, unaweza ukajaribiwa kwenye eneo jingine lolote lile, ukajaribiwa kwenye uzao. Ndio maana Mungu ametubariki, anasema kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 26, anasema kuona kutakuwa na tasa yule mwenye kuharibu mimba. Kwa hiyo jaribu linaweza likaja, unalipitia jaribu fulani kwenye maisha yako, unapitia changamoto fulani kwenye maisha yako. Maandiko matakatifu yanatuonyesha kuna majaribu ya aina tatu. Kwanza, kuna jaribu litokalo kwa Mungu Baba, kuna majaribu yanayotoka kwa Shetani, na kuna majaribu yanayotoka kuzuia lile kusudi Mungu alilolikusudia, kuja kwa njia ya tamaa ya mtu. Anasema kwenye kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 14, anasema mtu jaribiwa na tamaa, na tamaa ikisha kuchukua inachukua mimba, nayo mimba ikisha kukomaa inazaa mauti. Kwa hiyo tunasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13, anasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Kumbe majaribu yana kawaida. Anasema hivi jaribu, twende taratibu hapa. Anasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribio kupita mwezavyo. Tuangalie na kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11. Yeremia 29:11, Biblia Takatifu inasema, maana nayajua mawazo ni waaziayo ninyi. Huko kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13, Biblia inasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu. Kwa hiyo kumbe majaribu yanakuja kawaida ya wanadamu. Anasema ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribio kupita mwenzavyo. Lakini pamoja na hilo jaribu, yani bado pamoja na hilo jaribu ambalo Mungu hakuachi lipite zaidi ya uwezavyo kulitatua, lakini bado pia anakupa na mlango wa kutokea. Kwa hiyo ukipitia jaribu lolote kwenye maisha yako, unaanza kumwomba Mungu, kwa sababu jaribu hilo lililokupata Mungu ana mlango wa kukutoka kwenye hilo jaribu, ana njia ya kukutoa kwenye hilo jaribu. Unaanza kumwomba Mungu utoke kwenye hilo jaribu. Inawezekana jaribu kiuchumi, inawezekana jaribu kwenye afya yako, inawezekana jaribu kwenye uzao wako. Anza kumwomba Mungu akupe neema kutoka kwenye hilo jaribu. Twende tuangalie hapo tena Yeremia sura 29 mstari wa 11. Maana nayajua mawazo ni waaziayo ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya. Kumbe Mungu anatuwazia mawazo ya amani, sio ya ubaya wa aina yoyote ile. Kwa hiyo kule anasema atatupa mlango wa kutokea, alafu hapa anatuambia anatuwazia mawazo yaliyo mema. Mungu anataka tufanikiwe, Mungu anataka tuwe na maendeleo. Ndio maana anasema hivi ataibariki kazi ya mikono yetu. Pia ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha waraka wa 3 wa Yohana sura ya kwanza sura ya 2 anasema mpenzi, ufanikiwe katika mambo yote na uwe na afya njema kama vile roho yako ifanikiwavyo. Anasema kwenye kitabu cha Efeso sura ya kwanza mstari wa 3, atukuzwe Mungu wa Baba yetu Yesu Kristo aliyotubariki kwa baraka zote. Kumbe Mungu ameshatubariki kwa baraka zote ndani yake Yesu Kristo. Ili uzione hizo baraka kwenye maisha yako ni umwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo Mungu anatuwazia mawazo yaliyo mema, anatuwazia mawazo yaliyo mema kuhusu biashara zetu, anatuwazia mawazo yaliyo mema kuhusu kazi yetu, anatuwazia mawazo yaliyo mema kwenye kila eneo la maisha yetu. Mathayo Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 28, nitasoma kwa haraka. Anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa hiyo Mungu anakusudia sisi tupate raha nafsini mwetu. Anapozungumzia nafsi ya mtu, anamzungumzia mtu, kwa sababu hakuna mtu kama hakuna nafsi na hakuna mtu kama hakuna roho. Kwa hiyo anasema ili mpate roho nafsini mwenu, ili ndani yetu kwenye maisha yetu tupate raha. Mungu anakusudia sisi tupate raha, hakusudii tupate mabaya. Nani anayepanda mabaya ili kuharibu imani yetu? Anaitwa Shetani. Biblia inamuita mjaribu. Alimchukua Yesu katika roho akampeleka nyikani akaenda kumjaribu. Kwa hiyo Shetani anajaribu kuzuia vile yale makusudio Mungu aliyoweka, kuzuia mapenzi ya Mungu. Nachotaka nikusii, ukijua jaribu hilo lako linatokana na hila za yule muovu, muombe mlango wa kutokea. Ukijua jaribu lako linatokana na ili Mungu atolewe, ajitwalie utukufu, kwa hiyo changamoto au ile jambo analokupa, muombe Mungu utoke kwenye hilo jaribu.
Biblia inasema kwenye Nahumu 1:9, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso, hatasimama tena mara ya pili. Unatakiwa muamini Mungu, yeye anayekomesha mateso, na kila jaribu lina mlango wa kutokea kwenye hilo jaribu. Na anasema tufurahi tunapoingia kwenye majaribu, maana kule kunapojaribiwa sisi ndio imani yetu inakuwa, ndio imani yetu inaongezeka katika kumwamini Kristo. Kinachopimwa sio wewe, inapimwa imani unayemwamini. Na imani unayeamini ni ipi? Kama unamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, usizani kwamba hakuna siku moja utakuja jaribiwa. Usitegemee kwamba utaishi tu maisha ya raha. Lazima ile unayeiamini wewe imani itajaribiwa. Na mjaribu ni shetani. Anaweza akamtumia mtu, anaweza akamtumia rafiki, anaweza akamtumia ndugu, anaweza akamtumia mzazi, anaweza akamtumia mtumishi, anaweza akamtumia mtu yoyote yule. Ili kufanya nini? Ili kumjaribu mtu mwingine. Na anachokijaribu, anajaribu imani ya yule mtu ili amwache Bwana. Na mimi ninachokusii mtu wa Mungu, usimwache Mungu kwa sababu ya jaribu. Usimwache Mungu kwa sababu ya changamoto ya kutafuta mtoto. Usimwache Mungu kwa sababu ya changamoto ya maradhi. Usimwache Mungu kwa sababu ya changamoto ya kutafuta kazi. Mwamini Mungu. Omba Mungu akupe mlango wa kutokea kwenye hiyo changamoto. Sawa sawa na neno lake kwa Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Anasema atakupa mlango wa kutokea. Na anasema kwenye Yakobo, furahi mwingi hapo kwenye majaribu. Sio kuhuzunika, kufurahi. Maana kinachojaribiwa ni imani. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Mungu akutie nguvu. Mungu akupe mlango wa kutokea katika hiyo changamoto na umuone Bwana kupitia hiyo changamoto. Na hiyo changamoto unayoipitia, Yesu apate kutukuzwa, apate kuinuliwa. Hata wale wasiomwamini Yesu wamwamini Yesu kwamba Yesu mponyaji, wamwamini Yesu kwamba Yesu anabariki, wamwamini Yesu kwamba anainua wanyonge kutoka matopeni na anaketisha na wakuu. Naitwa Prophet Joseph Minja. Tumeshinda.